Umeamua ukanyoe sasa.
Unajua ile 5,000 ulionipa nikaona sio vema sana kula yote. Kwa nimekula 3,000, 2,000 ndo nikaenda kunyoa, maana nilikuwa naonekana kama mkulima hivi.
Yeah, at least sasa hivi unaonekana kama binadamu.
Alafu kuna kitu nisahau kukwambia ndugu yangu.
Kitu gani?
Jana nilikutana na akaniambia kwamba tuachane. Kwa hivi ninavyokuambia hatuna maelewano mazuri.
Sasa unahisi labda kitu gani kimepelekea kufanya hivyo?
Sababu yake kubwa ni kwamba simjali, simpi mahitaji yake kama mwanamke.
Pole sana kaka.
Asante. Unajua nani mwanamke ambaye nampenda sana? Ni mwanamke ambaye ni nguzo kubwa sana kwenye maisha yangu. Lakini sasa hivi ndo nimeamini kuwa pesa ina nguvu kubwa sana kwenye hii dunia. Mimi naamini naye atakuwa amempata mwanaume mwingine na ndo anayempa kiburi. But sitachoka kumfuata mpaka nijue hatima yangu.
Kaka, mimi naamini kwamba nani mwanamke wako. Yaani atazunguka kote lakini mwisho lazima atarejea kwako. Alafu Samaido, unaona shemeji yako anapiga. Ngoja basi niongee naye hapo nje.
Sasa.
Sawa basi nitakutumia hela kesho. Usijali mpenzi wangu, usijali, nipo kwa ajili yako. Yeah. Okay basi tuchati. Nakupenda pia.
Sasa shoga yangu, niache niende nikamwone mama. Maana nikizidi kuchelewa nilipoenda Mbagala, nitamkosa huko nyumbani.
Vipi, nauli unayo?
Sasa ndo maswali gani? Ndiyo, kashanipa kio.
Kwa hiyo Kevi kashafanya yake. Na ungeendelea kukaa na yule boya wako, nakwambia ungekuwa mweusi kama umepigwa na radi vile. Yaani ushukuru mimi.
Ila Lozi bana, yote na yote acha nikushukuru tu rafiki yangu. Asante kwa kunifungua macho. Cheka nini?
Kevi ana mama amenyoka hivi kama barabara ya kuelekea Tanga. Si unanielewa?
Aya bana, somba. Mimi acha niende. Maana mimi na wewe tukianza kuongea hapa tutakesha. Maana kupepeta tu huwa hatumalizi.
Sikiza sana nikwambie. Ukifika huko usisahau kumsalimia mama.
Usijali, salamu zako nitazifikisha kabisa.
Zawadi usisahau. Maana wewe yoyote unaijua wewe.
Zawadi gani?
Kwani zawadi mpaka nikwambie mie?
Yeah, poa. Basi nitakuletea.
Kumbe ushaamka?
Eh, kaka niambie.
Sasa acha mimi niende kule mara moja nikaangalie mazingira afu nibadili na hizi nguo maana watu washaanza kunikalili.
Kaka. Hivi napata ujasiri gani wa kurudi kule pamoja na ile mazingizo yote ambayo yanatokea kule?
Sina namna ndugu yangu. Ndio chumba changu, nitafanyaje sasa? Ngoja mimi nikaangalie kule sija kawa wezi wameingia.
Sawa, ila basi jitahidi mchana wahi kurudi kwa sababu kuna ile swala lako lile tukamwone mtaalamu, unakumbuka?
Siwezi nikachelewa kurudi kwa sababu mimi mwenyewe namhofia mwenye nyumba asije akanikuta kule maana ile gubu lake. Haukai babu.
Asije akakuua. Basi sawa. Haya.
Hili begi la nani? Na limefikaje fikaje humu ndani?
Vipi, umekipenda chumba?
Hivi bro, unanichukuliaje? Kwanza huu mguu nauona, nilikuwa nakuja kwako. Hata kama mimi ni wakuja, ndo wakuniweka kwenye chumba cha kishirikina kweli?
Chumba kina ushirikina? Kivipi? Mbona chumba kipo safi? Ushirikina umetokea wapi tena ndani ya chumba changu?
Bro, yani hakieleweki. Nimelala vizuri tu, mara najikuta nimelala chini, mara najikuta nimelala nje. Mimi naona kama vipi nirudishie tu hela yangu, nikatafute chumba kingine.
Kwa hiyo mwanangu, umeona hiyo ndio njia nzuri na rahisi ya kunidanganya, si ndio? Sasa sikia, kama ulivyosaini kwenye mkataba, hela hairudishwi. Kwa hiyo hapa mambo ni mawili tu, aidha uniachie chumba changu au uhame, ila hela hairudishwi.
Lakini unachofanya sio sawa, ukizingatia mimi siwezi kuishi kwenye kile chumba, na mimi ni wakuja hapa jijini, nitaishi wapi sasa? Tafadhali usinifanyie hivyo.
Naona wewe bado huelewi. Wewe utajua mwenyewe pa kukaa. Ukiamua kuishi ishi, usipoamua kuishi kiache kile chumba, mimi naenda.
Nanipa mawazo. Ai mimi. Oh. Mimi si kama dunia imenielemea peke yangu mimi.
Max, asante sana kwa kuokoa maisha yangu.
Wewe ni nani? Na mbona sikuoni?
Naitwa MUSHKIL.
MUSHKIL, naomba ujitokeze mbele yangu nikuone.
Mbona mimi niko mbele yako? Ina maana unioni?
Sikuoni.
Usijali, siwezi kukudhuru kwa sababu umenifanyia wema mkubwa sana. Nenda huko unakotaka kwenda, utajua kila kitu kuhusu mimi, ila baadaye naomba urudi.
Nani huyo? Mbona unagonga hivyo kwa nguvu kasungusungu anadai hela yake ya ulinzi jamani? Vipi?
Safi, mambo.
Poa mzima.
Mimi mzima. Samahani, nilikuwa namuulizia na sijui nimemkuta.
Na hujamkuta. Ila kama kuna kitu chochote unataka kumwambia, niambie, akija nitamwambia. Sijali.
Hapana, nilipita tu kumsalimia mara moja, lakini naomba akija utampa taarifa kwamba nilikuja kwa ajili yake. Lakini pia naomba umwambie kwamba nampenda sana.
Eti nampenda. Haya, akija nitamwambia.
Sawa.
Kapauka pee, eti akija kwambia nampenda. Ovyo. Mpendo sasa hivi umeingiliwa eh? Ai, umekosa watu wa kuwapenda. Eti akija namwambia nampenda. Apeleke kule. Chef.
Mimi nashindwa kuelewa. Chumba hichi kipo safi, kina kila kitu, lakini mtu anakufuata huko njiani na majaziba, eti kina mauzauza. Mauzauza yanatokea wapi? Nyumba nzuri kabisa. Na muda wa vijana wanatokea mikoani au akilala Anaona mizimu huko ya bibi yake huko. Anakuja ananiambia chumba kinamuuza uza. Sema sio mbaya. Kufanya nitafuta mpangaji mwingine. Itakuwa ndo muda wangu wa kutafuta pesa. Sababu nina shida sana na hela. Yule atajua mwenyewe. Yenyewe.
Kaka, tuondoke. Kaka. Kaka. Mbona kama una mawazo sana ndugu yangu?
Wewe acha tu ndugu yangu.
Kaka, unaomba usiwaze sana. Mimi na imani hili swali litapita. Inabidi tuondoke muda huu, muda ukishakwenda.
Basi poa, tuondoke. Mtaala, mimi kuna mambo yanaendelea kwenye maisha yangu sielewi kabisa yani. Hususani pale ninapoishi. Kuna vitu vinanitokea sio vya kawaida kabisa. Na mimi nahisi majirani wanahusika katika hili. Kwa nimekuja hapa ili uweze kutusaidia tuweze kujua tatizo ni nini.
Shida ni kile kitabu ulichokiokota. Sio kitabu cha kawaida, bali ni jini anaitwa Mushkili, na ni jini hatari sana kwa maisha ya binadamu.
Lakini mimi kile kitabu nilikiokota tu nikizani ya kuwa ni kitabu cha kawaida. Kumbe ni jini.
Ndiyo, ni jini, na alitumwa mwaka 1995 kuja kuchukua damu za binadamu, lakini hakufanikiwa. Machifu wa miaka hiyo walifanikiwa kumdhibiti na pale wakamfikia kwa dawa maalum. Wewe ndio umeenda kumfufua.
Sasa mtaalamu, unamsaidia ndugu yangu maana anateseka sana na wewe ndio msaada wetu wa mwisho.
Hilo ni swala dogo sana kwangu. Mnachotakiwa ni kwenda kukizika kile kitabu kwa dawa maalum ambazo nitawapa, lakini sharti ni moja, wewe ndio unatakiwa kwenda kukizika kile kitabu.
Mimi si kama dunia imenielemea peke yangu